Hii ni wodi ya watoto wagonjwa pamoja na njiti. Hapa nakutana na afisa muuguzi, anaelezea jinsi gani alivyoweza kumpokea mtoto huyu na jinsi anavyoendelea kulelewa katika wodi hii.
Na mtoto wetu huyu tulimpokea tarehe 25 mwezi Julai saa 2:30 asubuhi akiwa na polisi. Tukapewa taarifa kwamba ameokotwa maeneo ya Migongo Mission. Kwa hiyo tulimpokea akiwa kwenye hali ambayo haikuwa mzuri. Kwanza alikuwa mchafu mchafu, inaelekea alilazwa kwenye mchanga na alikuwa na michubuko michubuko, aliumwaumwa na wadudu. Kwa hiyo tulimfanyia usafi kwanza, tukampima vipimo, joto lake lilishuka kwa sababu anaelekea alikuwa amekaa kwenye eneo lenye baridi kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kumfanyia usafi, tulishamuita na daktari akaja kumuona. Kwa hiyo tukamwanzishia matibabu haraka sana, antibiotic. Na baada ya hapo tukaandaa utaratibu wa kunyonyesha. Kwa mtoto kama huyu, kwanza kabisa anatakiwa apate maziwa saa zote, na vile vile mahitaji muhimu ya mtoto mchanga, sabuni, nguo za kumbadilisha, ambavyo kwa baadhi ya wadau wameshaanza kutusapoti. Ana nguo kiasi za kutosha na mahitaji yote ambayo yanahitajika kwa mtoto huyu kwa sasa hivi yapo. Afya yake kwa ujumla ni mzuri tu, anaendelea vizuri, hana tatizo.
Kwa mujibu wa taarifa ya muuguzi huyu, amewaomba wadau kujitokeza kuweza kutoa mahitaji ambayo yanaweza kumsapoti mtoto huyu. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam News.